Habari ya saizi. Kiujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama kwenye siku ya leo. Tumekuwa na mapumziko kidogo kupisha maandalizi ya raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kesho ni siku yetu ya mchezo ambayo tutacheza na Ihefu. Tunatambua umuhimu wa mchezo na ugumu wa mchezo. Kwa sisi kama Ruvu Shooting tumefanya maandalizi ya kutosha kwa muda ambao tulikuwa tumeupata kwa ajili ya maandalizi. Tuna kumbukumbu ya kupata matokeo kwenye mchezo wetu wa mwanzo wa mzunguko wa kwanza kati ya sisi na Ihefu tuliocheza kule Mbarali. Kwa hiyo tunao nafasi pia ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini tunaheshimu Ihefu. Ihefu ambao tulicheza nao kwenye mechi ya kwanza sio ambao wamekuja sasa hivi. Ni timu ambayo ina mabadiliko makubwa, ni timu ambayo iko chini ya mwalimu ambaye ni mzoefu wa ligi, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wana muunganiko mzuri. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting tumechukua tahadhari zote kulingana na ubora wao jinsi ulivyo, lakini pia tumefanya marekebisho kwenye kikosi kwenye maeneo mbalimbali ambayo tulikuwa tuna mapungufu. Tumejaribu kufanya mazoezi mengi kwenye eneo la umaliziaji ambao sisi kwetu ilikuwa ni shida mno. Kwa hiyo tunaamini kabisa wachezaji wakifanyia kazi yale maelekezo na wakajitoa kwa hali na mali, kesho tutapata matokeo.
Asante mwalimu, karibisha maswali. Karibu.
Asante. Mwalimu, mnaingia katika mchezo wa kesho mkiwa na benchi ya ufundi na bahati njema kwenye mchezo uliopita mlifanikiwa kupata matokeo. Mnaingia kwenye mchezo wa mwanzo wa raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, inawapa morali namna gani ukizingatia na matokeo ambayo mliyapata katika mchezo wenu wa FA kama majukumu mapya ya benchi la ufundi?
Ni kweli tuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Awali tulikuwa na mwalimu Charles Boniface Mkwasa, lakini sasa hivi tuko chini ya mwalimu Mbwana Makata akisaidiwa na mwalimu Shija. Tumefanya mechi ya kwanza ya chini ya uongozi mpya, ilikuwa ni mechi na Ndanda ambayo ya FA, tumepata matokeo. Kwa hiyo yako mazuri ambayo yameboreshwa kutoka pale ambapo alikuwa amefanya Mkwasa na sasa hivi yuko Mbwana Makata. Kwa hiyo kuna hali ambayo imekuja imeongezeka kwenye timu, kwenye mchezaji mmoja mmoja, hali ya kujitolea na kujituma. Kwa hiyo tunategemea kunufaika na vitu kama hivyo. Kwa kesho ni mechi ya kwanza chini ya Mbwana Makata ya ligi kuu. Kwa hiyo tunaamini kabisa maandalizi tuliyofanya na maelekezo aliyoyatoa, tuna imani kabisa mechi ambayo itakuwa ni nzuri kwa upande wetu. Tumombe Mungu siku ifike, wachezaji waamke salama wakiwa na afya njema, wakatuoneshe kile ambacho tumeeleza. Kikubwa hakuna mabadiliko makubwa kwenye upande wa kikosi, kwa maana ya kwamba wachezaji ambao tutaendelea kuwatumia ni wale wale, kwa sababu dirisha dogo bado halijafunguliwa ili kusema bado tunaweza kupata mchezaji mpya, isipokuwa tu kuna mabadiliko ya namna ya ufundishaji na namna ambavyo wachezaji wanatakiwa wakope kwenye kutoka kwa mwalimu aliyepita na walimu ambao wamefika. Kwa hiyo kile ambacho kimeelekezwa kwenye karibuni wiki nzima ambayo tumefanya maandalizi ndio kitu ambacho sisi tunakitegemea tukione kwenye siku ya kesho. Kwa hiyo mabadiliko sana sana yatakuwa tu kwenye upande wa aina ya uchezaji, kwamba tulikuwa tunacheza tofauti na kesho tutacheza vingine na tulivyokuwa tunacheza mwanzo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana approach yake, ana vitu ambavyo anaviamini kuliko yani tofauti na mwalimu ambaye alipita. Kwa hiyo kwenye maboresho sana sana itakuwa kwenye aina ya uchezaji wetu. Kwanza nikiri tu kwamba ni kweli timu haijafanya vizuri. Tumekuwa na matokeo mabovu kwenye mechi 15, tumefungwa mechi 10, tumeshinda mechi 3, tumedraw mechi 2, tuna pointi 11. Kwa hiyo ukiangalia tu kiuwiano, performance ya timu ilikuwa iko chini. Tumekuwa tukiruhusu sana magoli na tumekuwa sisi tukishindwa kuscore. Kwa hiyo yapo ambayo tumefanyia kazi kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi, sana sana kwenye upande wa defense yetu na eneo la mwisho la kumalizia. Kwa hiyo vitu ambavyo tumesisitiza zaidi ni namna gani ambavyo tunaweza tukazuia mpinzani asipate nafasi na sisi tutumie zile nafasi ambazo tumezitengeneza kuweza kubadilisha kuwa magoli. Kwa sababu raundi ya pili ni mzunguko wa mwisho, ni lala salama. Kwa hiyo kwamba ukitupa mechi hakuna tena muda wa kujiuliza, ni ile imeshaondoka. Kwa hiyo tunalazimika sana tumia nguvu kubwa kwenye uwanja wa mazoezi ili twende tukaperform kwenye mechi. Kwa hiyo tunaamini kwenye marekebisho ambayo tumeyafanya ndani ya wiki nzima hii, kitu ambacho tumewaelekeza wachezaji wakikifanyia kazi angalau kwa 80%, tunaona nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo, na hii historia ya kuwa tena tunapoteza poteza kila mechi kila mechi kidogo itakuwa inaondoka, kwa sababu usiposhinda mechi kwenye ligi kuu una asilimia nyingi sana za kuweza kushuka kwenye Premier.
Kwa hiyo sisi hatutaki kitokee kitu kama hicho.
Mwalimu, umekutana na mpinzani ambaye mnafanana point, mnafanana mazingira ya kifedha, mnatofautiana kwenye ubora wa kifundi. Mchezo wa kushinda mnatoka nao kwa sare ya
Ni kweli mechi ambayo ni timu ambayo tunaenda kukutana nao ni kwa namna moja ama nyingine tumefanana sana kwenye namna ya uchezaji na namna ambavyo tupo kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitakuwa nyepesi, hata kama sisi mwanzo tulishinda kwenye mzunguko wa kwanza, lakini haitupi sisi guarantee ya kushinda kwenye mechi ya mzunguko wa pili. Kwa sababu kwamba nishatangulia kusema awali, Ihefu ambayo tulicheza nao mechi ya kwanza ni tofauti ya mechi ambayo tutacheza kesho. Ni timu ambayo mwanzo ilikuwa na mwalimu tofauti na pia na wao, lakini mechi ya kesho ni mechi ambayo imekaa kimbinu zaidi. Kwa mtu ambaye atakuwa ameseti plani yake vizuri atapata matokeo, lakini sisi tunawaheshimu sana Ihefu. Kwa hiyo kutokana na ubora wao na madhaifu yao ndio tumefanyia kazi ambayo sisi kesho itaenda kuwa kwetu rahisi.